Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, ninakualika tena katika mfululizo wa kuendelea kujifunza neno la Mungu na katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu. Kabla hatujaendelea kujifunza, nikualike tupate kuomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakutukuza na kukuhimidi, tunakushukuru na kukutukuza kwa yote uliotutendea. Lakini nafasi nyingine umetupatia tujifunze neno lako takatifu. Tunakualika utuongoze kuelewa kupitia neno lako hili. Roho wako Mtakatifu atufafanulie na kutufundisha. Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amina. Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu, nikualike tena tuendelee kujifunza neno la Mungu, na tunaendelea kujifunza mfululizo wa neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia, kitabu ambacho kimeandikwa mambo ya siku za mwisho, ujumbe ambao Mungu ameuelekeza kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na fungu la 3. Wakati Yohana anaambiwa kuandika, aliambiwa kwenye hilo fungu la 3 kwamba heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Heri ni ya wale wanaosoma, wale wanaoyasikia na kuyashika maneno ya unabii wa kitabu hiki cha mwisho, kitabu ambacho kimebeba ujumbe wa wakati wa mwisho. Wakati anaanza aliambiwa kuandika hivyo, lakini wakati anahitimisha kitabu hiki, maana kina sura 22, ukisoma sura ya 22 ukaanzia fungu la 8, Yohana alionyeshwa hata hatima ya ulimwengu utakavyokuwa, na anasema kwenye fungu la 8 ya kwamba nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo niliposikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Na fungu la 9 anasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Na fungu la 10 akaambiwa ya kwamba, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Kwa hiyo ni kitabu ambacho tunapaswa kujifunza unabii ulio ndani yake, kwa sababu wakati wake ni wa wakati wa mwisho ambao ndio wakati wa siku zetu. Kwa hiyo ni kualike tuendelee kujifunza kitabu hiki. Tumekuwa tukijifunza hatua kwa hatua, na katika kipindi kilichopita tulimaliza kujifunza sura ya 8 ya kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, sura ambayo ilituonyesha baragumu 7 zikipigwa duniani. Na tayari tumekwisha kujifunza baragumu 4, na tutaendelea kujifunza baragumu 3 zinazofuata. Na tuliona ya kwamba baragumu kwenye Biblia inamaanisha ni ishara ya vita au tahadhari. Ni ishara ya tangazo la juu sana, aidha la tahadhari au tangazo linalopaswa liwafikie watu wote. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya kitabu hiki cha Ufunuo, na tuelewe tu kwamba ni kitabu muhimu kwa nyakati zetu ambacho tunapaswa kujifunza hatua kwa hatua. Na kwenye hiyo sura ya 8 tulipokuwa tunajifunza, tulihitimisha hiyo sura ya 8 kwa kujifunza hizo baragumu 4 zilizotangaza, hasa ile baragumu ya 4 iliyotangaza kipindi cha zama za giza za kiroho, kinachoanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Ni kipindi ambacho tumejifunza mara nyingi katika masomo haya, lakini kipindi hicho cha giza ni giza ambalo lilidumu kwa miaka takriban 1260 chini ya utawala wa pembe ndogo. Pembe ndogo ambayo tumejifunza na kupata tafasiri yake katika vipindi mbalimbali vilivyopita. Tuliona kwamba pembe ndogo, neno pembe linapotumika linamaanisha ufalme. Na ukisoma kile kitabu cha Danieli sura ya 7 na lile fungu la 7, wakati Danieli anaona maono ya kuinuka kwa hii pembe ndogo ambayo ilileta giza na inaendelea kuleta giza duniani, lakini kulikuwa na kipindi cha kuanzia mwaka 538 mpaka 1798 lilikuwa giza la kiroho, giza kubwa, giza ambalo liliathiri ulimwengu wote wa Kikristo, mahali ambapo Mungu alinyang'anywa utukufu wake na utawala wake ukachukuliwa na shetani na mawakala wake. Sasa Daniel alipokuwa anaona hiyo pembe ndogo ambayo ilileta giza ya kipindi hicho tulichojifunza wakati tunamalizia sura ya 8, Danieli 7 fungu la 7 anasema, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Na fungu la 8 linasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Na tuliposoma fungu la 21 lilituambia, nikatazama na pembe hiyo hiyo ikafanya vita na watakatifu ikawashinda. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza juu ya hii sura, tunapokuwa tunajifunza juu ya hizi baragumu, tuliona kwamba ni baragumu za tahadhari, na hizi ni baragumu ambazo ni matangazo ya moja kwa moja kutoka mbinguni ya kiunabii yanayoonyesha kuingilia kati kwa mbingu juu ya serikali na kila anayeinuka kupingana na kazi ya Mungu duniani. Na hizi baragumu zinapopigwa, ile baragumu ya nne tunaona ilipopigwa jua lilitiwa giza, nyota na mwezi, na giza likawa kubwa, na hata neno la Mungu likaadimika, kitendo ambacho kilituonyesha kwamba historia hiyo ilitimizwa katika hicho kipindi cha zama za giza ambacho pembe ndogo ilitawala. Hii pembe ndogo ilitokana katika mnyama wa nne wa kutisha. Katika Danieli sura ya 7 ukianzia fungu la kwanza tuliona kuna wanyama wanne wanatajwa. Nao wanyama wanne ni tawala ambazo zitatokea duniani. Maana ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 7 kama ambavyo tulijifunza, ukisoma ile sura ya 7 ya hicho kitabu cha Danieli, hasa lile fungu la 17, hizi pembe zinazotafasiriwa hapa sio pembe kama pembe au mnyama kama mnyama, alikuwa na maana ya utawala. Ukisoma hiyo Danieli sura ya 7 fungu la 17 anasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Kwa hiyo wanyama wanawakilisha falume zilizokuwa zimetabiriwa kutawala dunia. Na katika ufalume wa nne au mnyama huyu wa nne kulizuka pembe ndogo, na hii pembe ndogo ikiwa katikati ya pembe zingine 10. Hizi ni tawala mbalimbali tulizowahi kujifunza tukazitaja, ni nchi zipo mpaka leo, na miongoni mwao ni kama nchi za Uingereza, Ujerumani, Italia na nchi zingine ambazo tumewahi kujifunza hapo nyuma. Lakini tukaona kwamba ni tawala zilizoinuka Na zikatawala duniani. Ila kuna pembe ndogo iliyozuka katikati yake, na hii pembe ndogo ili simame iling'oa pembe tatu zikaangamia kabisa. Na katika kipindi kilichopita tuliona ya kwamba pembe ambazo au utawala ambao umewahi kung'olewa duniani ni ule utawala ambao Mungu aliutumia kurudisha nyuma nguvu za utawala wa Kirumi. Na hizi pembe zilikuwa ni utawala wa Wastrogoth, wa Vendari na Wahasi. Hawa ni watu ambao walipingana ana kwa ana na utawala wa pembe ndogo. Na pembe ndogo ilipopata nguvu, hasa hizo zama za giza, ilizing'oa zote ikaziangamiza. Mpaka leo hakuna nchi za Wastrogoth wala Wavendari wala Wahasi, hakuna watu wanaoishi au mataifa ya jinsi hiyo. Sasa Nabii Danieli anaona katika njozi kwamba hii pembe ndogo ina macho kama ya mwanadamu, na ikafunua kinywa chake ikanena maneno makuu ya kumtukana Mungu. Lakini akatazama tena akaona hii pembe ikafanya vita na watakatifu ikawashinda. Hawa watakatifu wa Mungu ikawashinda. Katika kipindi hicho cha zama za giza, watakatifu wa Mungu waliondolewa uhuru wa ibada, walizuiwa kufanya ibada, walizuiwa kusoma neno la Mungu, walizuiwa kumcha Mungu wa mbinguni, wakalazimishwa kwamba waabudu kulingana na taratibu zilizokuwa zimewekwa. Lakini fungu la 23 la kitabu hicho anasema, akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na huu tulijifunza ya kwamba ni ufalme wa Kirumi. Na habari za zile pembe 10, katika huo wataondokea wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu kama tulivyoona, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, huyu mfalme anayetajwa hapa, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo ni tawara duniani, ni tawara ambazo ziliibuka, na tukaona ya kwamba hii pembe ndogo kiunabii inamaanisha kanisa lililowahi kuinuka likatawala dunia. Kuna kanisa la Roma, la Kirumi ambalo liliwahi kutawala dunia, na ndilo limechukua sifa zote za hiyo pembe ndogo inayotajwa ya kwamba iliwashinda watakatifu. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza habari za kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 8 kama tulivyojifunza, inamalizia kutuonyesha ya kwamba giza kuu lilisababisha kitu kingine kuinuka, na leo tunajifunza juu ya kuinuka kwa dini ya Kiislamu. Dini ambayo iliinuka ikiwa ina lengo la kama walivyokuwa Wavendari, kama walivyokuwa Wastrogothi, kama walivyokuwa Wahas, ina lengo la kurudisha nyuma nguvu za uovu zilizokuwa zikiinuliwa na mawakala wa shetani kwa kusudi la kuangamiza Ukristo na kuondoa ukweli wa neno la Mungu duniani. Sasa katika giza hilo Mungu aliinua watu jasiri zaidi, waliokabiliana na upinzani na upotoshaji wa kweli yake na hata kazi yake iliyokuwa inapingwa. Na kumbuka kuwa huwa Mungu hana mipaka katika kuwatumia watu au kutumia vitu. Yeye hana mipaka ya utumishi, na anaweza hata akamtumia shetani. Wakati fulani akitaka kutimiza lengo fulani, anaweza hata akamtumia shetani. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kabisa, utaona kisa cha jinsi ambavyo Mungu alimruhusu shetani kufanya kumruhusu kufanya kana kwamba amemtuma. Na ukisoma hilo fungu la 12 linasema, ilikuwa siku moja hao wana na binti zake walipokuwa wakila na kunywa. Ukianzia fungu la 12 anasema, Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Basi shetani akaondoka mbele za uso wa Bwana, akaenda kutekeleza yale ambayo tunayasoma katika hiki kisa cha Ayubu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anaweza kumruhusu shetani hata akamtumia kwa ajili ya akamwagiza kutimiza kazi yake. Mungu hana mipaka katika swala la utumishi. Na ukisoma sura ya pili, hasa lile fungu la 6 na la 7 kwenye kitabu hicho cha Ayubu sura ya pili fungu la 6 na la 7, anasema basi Bwana akamwambia shetani, tazama yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Na fungu la 7 anasema basi shetani akatoka tena mbele zake za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya na tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa chake. Hapa Ayubu hakuwa na dhambi, lakini shetani alikuwa anadhani ya kwamba Ayubu anamcha Mungu kwa sababu ya yeye kubarikiwa kuwa na mali nyingi duniani au kuwa na afya njema. Ni mtu aliyekuwa amebarikiwa katika nchi yake. Alikuwa na mali nyingi zilizokuwa na watumishi wengi waliokuwa wanamtumikia, na hakuacha kumcha Mungu. Na hapa tunajifunza ya kwamba ukiona Mungu amekubariki, ukawa zaidi ya watu wengine, usidhani ndio muda wa kumwacha Mungu. Huo ndio muda wa kumshukuru na kumtukuza Mungu. Huo ndio muda wa kujitoa umche Mungu wa mbinguni, kwa sababu amekubariki zaidi ya wengine. Wakati fulani unaweza ukadhani ya kwamba una akili kuliko wengine, lakini akili yako, damu inayozunguka katika mwili wako, chochote unachofanya ni kile ambacho hata maskini wa mwisho anakifanya. Sema tu Mungu amekupa baraka, amekufanya kuwa wa pekee, amekukirimia kitu zaidi ya wengine. Ayubu alipogundua ya kwamba Mungu amembariki, alizidi kuwa mwaminifu, akawa anamcha Mungu, na hata shetani wanapokutana katika mkutano huu na Mungu, anamuuliza kwamba unatoka wapi? Anaweza nilikuwa nazunguka huko na huko duniani. Na anamuuliza, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu anayemcha Mungu wala hana hila wala uovu ndani yake? Kwa hiyo utajiri haupaswi kukutoa kwa Mungu. Utajiri unapaswa kukuonyesha ya kwamba wewe ni kama umependelewa na Mungu, na Mungu amekufanya uwe baraka kwa watu wengine. Usifikiri wewe ni tofauti na yule anayesukuma toroli. Usifikiri wewe ni tofauti na yule anayeombaomba. Yule ana damu na ana kila kitu ulicho nacho, na hata atakavyokufa ndivyo utakavyokufa. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza, tunaona ya kwamba Mungu hana mipaka katika utumishi. Anaweza akatumia chochote, anaweza akatumia hata shetani. Wakati fulani au ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ukasoma ile fungu la 20, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ile fungu la 20, utaona wakati Paulo anahubiri kuna watu walikuwa wanamsumbua, lakini Mungu alimuelekeza na yeye akatamka maneno haya kwamba katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu. Kuna wakati shetani anafanya kazi ya Mungu hasa anapokuwa mtu ametoka kwenye laini ya kumcha Mungu wa mbinguni. Unaweza ukaona anapitia wakati usio wa kawaida. Kama huyo Himenayo na Iskanda ni watu waliokuwa wasumbufu, watu waliokuwa wanazuia kazi ya Mungu. Shetani akakabidhiwa kwamba ashughulike nao, ikiwezekana ashughulike nao mpaka wamtambue Mungu wa mbinguni. Historia inaonyesha kwamba wote waliojiinua kwa ajili juu ya Mungu, Mungu aliwashusha hata kupitia wanadamu wenzao na vitu vingine. Kwa mfano, unaposoma sura ya 4 ya kitabu cha Daniel, utakutana na kisa cha Nebukadreza alivyojiinua juu ya Mungu. Mungu alimshusha mpaka akawa mnyama, akaenda kulisha porini miaka 7, nyakati 7, na nyakati hizo zilipoisha ndipo akatambua kwamba yuko Mungu mbinguni anayetawala. Lakini sio hivyo tu, Mungu anaweza akatumia, hana mipaka katika kutumia. Na najaribu kusema hili ili uone kwamba kama alivyowatumia hawa Wavendari, alivyowatumia hawa Ostrogoth, alivyowatumia hawa Waas, anaweza kutumia chochote. Na sasa tunapojifunza juu ya kuinuka kwa Biblia inavyosema juu ya kuinuka kwa Uislamu, uelewe ya kwamba Mungu aliwainua kwa kusudi maalum tutakaloendelea kujifunza katika kipindi hiki kadri utakavyokuwa Unafuatilia na anaweza kutumia watu, anaweza kutumia kundi la watu kama hao waasi na Wastrogoth walikuwa wanaitwa maharamia kwa sababu walikuwa hawako kwenye utaratibu wa utawala, lakini walikuwa wanakwenda kusumbua taifa ambalo na kanisa ambalo lilikuwa linashusha viwango vya Ukristo duniani. Na ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya ukisoma hasa ile sura ya 22 ukasoma na lile fungu la 20 kuelekea fungu la 22, utaona Mungu anaweza kutumia hata vitu unavyoviogopa kama mashetani au mapepo kufanya kazi yake, kutiisha au kurekebisha mahala ambapo kuna upinzani wa mtu anayeharibu kazi yake. Ukisoma hicho kisa chote, lakini mimi nasoma kuanzia fungu la 20, anasema Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Na fungu la 21 anasema akatoka pepo akasimama mbele za Bwana. Akaona hii ni fursa, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Na fungu la 22 anasema Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Mungu kuna wakati anatumia hata viumbe vya ajabu kufanya kazi yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza jinsi Mungu anavyowatumia watu mbalimbali, hata usiodhani kwamba wako kwenye utaratibu kwa ajili ya kutetea kazi yake, usidhani ya kwamba Mungu ana mipaka katika kufanya kazi yake. Anaweza kutumia watu, anaweza kutumia hata shetani mwenyewe, anaweza kutumia hata mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani ni watu waliomkataa Mungu. Unaweza ukashangaa watu waliomkataa Mungu, lakini inapokuwa imetokea shari, inapokuwa imetokea adha, inapokuwa limetokea baa duniani kubwa kabisa, Mungu anawatumia. Yaani unadhani kwamba sio mtu anayemcha Mungu, unaweza ukashangaa Mungu anamtumia. Mfano, maafa yametokea mahala fulani, watu hata wasiomjua Mungu wa mbinguni, watu hata wanaomkana Mungu, unaweza ukashangaa wanatoa misaada, wanafanya matendo ya huruma, wanapeleka chakula kwa ajili ya mahitaji ya watu hao. Ni Mungu anapoona chochote kinachozuia ukuaji wa watu wake, yani ustawi wa watu wake duniani, watu ambao anawalinda na kuwatunza ili kwamba wafikie kiwango cha kumcha yeye, anaweza akatumia chochote. Anaweza akatumia hata wale ambao wanafikiri sio watu wanaomcha, akawatumia. Anaweza akawatumia hata watu ambao hawamchi Mungu au wameachana na ukweli, akawatumia, akawatumia hata kumpa elimu mtu atakayemtumikia Mungu. Unaweza ukashangaa anawatumia hata kuokoa maisha ya mtu ambaye baadaye anamtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu hana mipaka katika kumtumikia Mungu. Na ndio maana tulipokuwa tunamalizia sura ya 8, hasa lile fungu la 13 lilisema ya kwamba kisha nikaona nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu, akisema kwa sauti kuu, ole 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 wao wakao juu ya nchi, kwa sababu ya sauti zilizosalia za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Kwamba tunapokuwa tunajifunza hizi baragumu saba za tahadhari ambazo Mungu anatufunulia kiunabii kwamba ni tahadhari zinazo ni jumbe au ni namna ambayo Mungu anaingilia kati wote wanaopingana na kazi ya Mungu. Yaani Mungu kama asingekuwa anaingilia kati, hata Ukristo tunaohubiri leo, mafundisho ambayo tunayasema leo, tusingekuwa nayo. Maana kuna kipindi shetani, hasa katika kipindi cha zama za giza, alichochea Biblia zikachomwa zote, zikachomwa moto, na ikatokea tu bahati kwamba baadhi ya Biblia zilizokuwa zimebaki kihistoria, hizo ndizo zikaja tena kuchapishwa na kuongezeka. Tulimewahi kujifunza kisa cha Martin Luther Alivyokuwa akisoma kwenye shule ya kanisa la Kirumi, na hapo kwenye chuo kukawa na Biblia iliyokuwa imefungwa mnyororo na kuwekwa darini. Hiyo ndiyo aliyoisoma, akaona ukweli, akaufunua kwa watu, na ni miongoni mwa watu waliojitahidi kuhakikisha kwamba wanaambukiza neno la Mungu la kweli kutoka kwenye Biblia. Kuna wakati wanadamu wanaacha ukweli wa neno la Mungu na kuinua mapokeo yao na ustaarabu wao na falsafa zao, lakini Mungu anaingilia kati. Kwa hiyo tunapojifunza pia sura ya 9 inajaribu kutuonyesha uingiliaji kati wa Mungu ili kazi yake isonge mbele. Mungu ataingilia kati kazi yake mpaka mwisho. Wakati fulani Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ulimwenguni mtakuwa na dhiki, lakini mjipe moyo, mimi nimeushinda. Wakati fulani watawatesa, watawafukuza, watawatoa mji huu, mtaenda mji huu. Sema ya kwamba miji haitaisha kabla sijarudi kuwachukua. Kwa hiyo watu wa Mungu wanaweza wakapitia changamoto nyingi, lakini si kwamba Mungu amewaacha, na Mungu anaingilia kati. Ndio maana hizi ole tatu zinaungana na zile ole nne zilizopita. Lakini kadri tunavyojifunza hizi ole, utaona kila ole inakuja na nguvu zaidi ya nyingine, kwa sababu uovu unazidi kukua na mbinu za shetani zinazidi kuongezeka na Mungu anazidi kuongeza nguvu za kuudhibiti huo uovu, na ndivyo itakavyokuwa mpaka mwisho wa wakati. Kwa sababu hiyo tuelewe kwamba sura ya 9 inapokuja kutupa namna na sababu hasa na yani Biblia inasemaje juu ya kuinuka kwa Uislamu, uelewe ya kwamba ni silaha Mungu aliyoinua kwa ajili ya kufanikisha kazi yake duniani. Ukisoma kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 9 na ukaanzia lile fungu la kwanza hadi fungu la 4, kuna mafungu 20 katika sura hii, lakini ukianzia fungu la kwanza hadi fungu la 4, maandiko yanasema hivi: malaika watano, yule wa nne alipopiga baragumu ilitokea giza, na kipindi hicho cha giza ndicho kile cha miaka 1260 ambacho nilikuwa nakikieleza. Lakini malaika watano akapiga baragumu, huyu sasa ni watano baada ya yule wa nne. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi. Hapa anaona nyota inatoka mbinguni lakini inaanguka juu ya nchi. Maana ya nyota tulijifunza ya kwamba nyota inawakilisha wajumbe au mjumbe anayekuwa ametumwa na Mungu. Sasa asema nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Alipewa ufunguo wa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mule shimoni kama moshi wa tanuu kubwa juu ya anga, vikatiwa giza jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge na nchi, walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Hii sura ina mafungu haya ya kwanza yanaonyesha nyota inaanguka kutoka mbinguni, na hii nyota ni mjumbe kutoka mbinguni, na inapoanguka juu ya nchi kunatokea moshi ambao unafunika jua na unafunika anga lote, vinatiwa giza kwa sababu ya ule moshi uliotoka kwenye hilo shimo. Na nzige wakatoka humo. Nzige wanaotajwa hapa ni uwakilishi tu, lakini Biblia inatumia mifano. Nzige wakatoka humo katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, na sasa wakapewa nguvu. Hawa nzige wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi, na wakaambiwa msiyadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale tu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kama mtakumbuka vizuri, tulipojifunza sura ya 7 ya kitabu cha Ufunuo, tuliona malaika wanne wakiwa wamezuia pepo nne za nchi. Hizi pepo nne za nchi zimezuiwa kwamba zisije zikavuma juu ya nchi mpaka Mungu atakapomaliza kutia muhuri kwenye vipaji vya nyuso za watu wake. Wewe ukirejea kwenye hiyo sura ya 7 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ukaanzia lile fungu la kwanza, anasema baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Na fungu la pili anasema nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. Na fungu la tatu anasema akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwamba Mungu ana muhuri anaotia kwenye vipaji vya nyuso za watu wa Mungu. Tulipokuwa tunajifunza katika sura hii, tuliona ya kwamba muhuri ambao Mungu anautia kwenye vipaji vya nyuso za watu wa Mungu ni siku ya ibada ambayo imeachwa na ulimwengu. Ni siku ya ibada inayotajwa katika amri 10 za Mungu, ile amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku 6 fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mifugo yako wala chochote, wala mtumwa wako pia hapaswi kufanya kazi. Na anasema ni kwa sababu Bwana kwa siku 6 alifanya mbingu na nchi, na siku ya 7 akastarehe. Kwa hiyo akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Miongoni mwa ujumbe uliopotea ulimwenguni ni ule unaopatikana katika amri ya 4, katika amri 10 za Mungu kama zilivyoandikwa kwenye Biblia. Na sasa Mungu anatamani watu wamwabudu katika siku ya 7 kama tulivyojifunza pia kwenye somo lililopita, kwa sababu hata wale watakao kwenda mbinguni, Sabato hata Sabato. Kitabu cha Isaya 66 ile fungu la 23 linasema Sabato hata Sabato, wanadamu wote, kama wewe ni mwanadamu, wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ibada ni utaratibu aliyouweka Mungu wa yeye kuabudiwa, sio utaratibu ambao mwanadamu amepewa kuupanga namna ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu aliweka utaratibu wa namna anavyopaswa kuabudiwa, akaweka na taratibu kwamba kwa kuwa kuna siku sita kwa kuwa kuna siku 7 nimezitenga duniani, siku 6 nitampa mwanadamu afanye kazi, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo ni siku ya pumziko. Ukisoma ile kitabu cha Mwanzo sura ya pili na lile fungu la kwanza hadi la tatu, anasema mwanzoni kabisa alipokuwa anaumba mbingu na nchi, kitu ambacho alifanya cha mwisho, aliumba ibada ya siku ya 7. Viumbe vyote alivyokuwa akiviumba ameviumba, hususan wanadamu, Adamu na Hawa wa kwanza, wakaenda kumwabudu, wakaenda kumtukuza, wakaenda kumshukuru, wakaenda kumuhimidi, wakamsifu kwa jinsi ambavyo yeye ni muumba wao. Na sio kwamba ni kitu kigeni, ndivyo inavyokuwa mbinguni, ibada zinafanywa katika siku hiyo. Ndio maana hicho kitabu cha Isaya sura ya 66 na lile fungu la 23 anasema Sabato hata Sabato kule mbinguni katika nchi mpya na hata katika nchi mpya wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za Mungu. Kwa hiyo anaposema kwamba nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi, wakaambiwa msiyadhuru majani ya nchi. Yeye anaweza majani ya nchi yanaweza kuwakilisha wingi wa watu, wala kitu chochote kilicho kibichi.
Wala mti wowote. Tulipokuwa tunajifunza juu ya miti inatafasiriwaje kwenye Biblia, tukaona ni watawala na viongozi, watu maarufu, yeyote, ila wale tu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Na tukaona ya kwamba muhuri wa Mungu unatiwa kwenye kipaji cha uso wako kwa njia ya kuamini kwamba Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi na Mungu ndiye aliyeanzisha ibada ya siku ya saba. Ukiamini hivyo kwenye akili yako ya kupambanua kati ya mema na mabaya, ndiyo njia ya kutiwa muhuri kwenye kipaji cha uso wako, maana utaishi kulingana na neno la Mungu. Ni kweli kwamba katika ulimwengu tunaoishi zimeanzishwa siku zingine za ibada, siku ambazo kihistoria zimeanzishwa na wanadamu, lakini Mungu ana siku aliyoiweka, na anasema ya kwamba hata hawa watu hata hii nyota inayotumwa kutoka mbinguni, nyota kutoka mbinguni sio lazima kwamba watumwe washuke kutoka mbinguni. Tulisoma ya kwamba nyota maana yake ni mjumbe, na mjumbe anaweza kuwa yeyote. Hata hapa nilipo mimi ni mjumbe wa Mungu ninayekuletea ujumbe wa Mungu. Ujumbe ninaousema sio ujumbe wangu, ni neno la Mungu lililoandikwa tunalopaswa kulijifunza na kuona jinsi historia inavyolitimiza. Maana Mungu alisema, historia inaonyesha lilitimia, na mengine tunayoendelea kujifunza yatatimia, na kadri yanavyotimia natuonyesha ya kwamba neno la Mungu ni la kweli. Sasa huyu nyota inayoanguka inapewa uwezo wa kwenda juu ya nchi, na inaenda kama wajumbe hao wanaonekana wengi kama nzige, na wanakwenda juu ya nchi, na wanapewa amri ya kwamba wasije wakadhuru majani ya nchi, yani kwa maana ya watu walioko katika nchi, wala wasije wakadhuru miti, watu maalumu na viongozi watawala mbalimbali, isipokuwa watu watakaodhuriwa na hawa watu ni wale ambao hawana muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo historia inaonyesha kuwa unabii huu ulitimia kwa kuinuka kwa dini mpya ya Kiislamu mwanzoni kabisa mwa karne ya 7, ikiwa na baadhi ya mafundisho mazuri, maana ni nyota iliyoanguka kutoka mbinguni, kwa na mafundisho mazuri. Ndio maana ukisoma Qur'ani utafikiri kama haina tofauti sana na Biblia. Ingawa sasa kuna anasema ya kwamba lakini ilikuwa na mchanganyiko wa mafundisho machafu yaliyotafasiriwa kama moshi kutoka kwenye lile shimo la kuzimu. Unabii unaonyesha ya kwamba mafundisho yalikuwa mazuri na walikuja na kusudi jema kabisa. Maana historia inaonyesha ya kwamba shimo la kuzimu linalotajwa hapa kwa Kiyunani lugha ya Kiyunani inaitwa Abyssos. Abyssos. Abyssos ni lugha ya asili ambayo ilikuwa inatumika mashariki ya kati, hiyo Kiyunani, na hata ukisoma Kiingereza ili nacho kimetohoa kutoka kwenye Kiyunani na inatajwa hivyo, na maana yake kwa Kiingereza ina maana hiyo hiyo ya kuzimu. Na leo ukifuatilia mafundisho mengi yanayofundishwa na Uislamu, waandishi wengi wa kisasa wa Kiislamu hulitumia hili neno Abyssos kumaanisha jamii ya Kiarabu, alikotoka Muhammad kule Arabia. Na kule Arabia kuna historia na hata ukigugo ukaenda popote utaona pana historia ya kuitwa shimo la giza, na ni eneo lililochelewa sana kupata ustaarabu, kwa sababu taasisi kama elimu, taasisi kama za afya zilichelewa. Kitu kilichotawala katika eneo hilo na sababu inayopelekea liitwe shimo la kuzimu na litafasiriwe hivyo ni kwa sababu kilichotawala baada ya kuwa taasisi kama za elimu, za afya na vingine kuchelewa na ustaarabu mwingine kuchelewa, basi mila, desturi na tamaduni pamoja na ukatili ndivyo vitu vilivyotawala. Na katika jangwa hilo ambalo Linatajwa kihistoria, ndipo walipotoka wavamizi wa Waislamu. Historia inaonyesha ya kwamba ndipo wavamizi hao Waislamu wa Kiarabu walikotoka na kuingia, na wakaja. Historia inasema ya kwamba wakatajwa kama nzige bila kusoma unabii huu wa Biblia, lakini waandishi wengi waliwaona uvamizi wao ni kama uvamizi wa nzige wengi walioingia, na ni watu ambao hawakuwa na shida ya kudhuru majani. Majani nimesema ni wingi wa watu, hawakuwa na shida ya kudhuru majani isipokuwa wale wasiokuwa na muhuri wa Mungu. Na tafasiri au maana ya Uislamu sio neno baya, maana yake ni unyenyekevu. Yaani unapowaona ni wanyenyekevu, watu ambao wana msimamo mzuri, unyenyekevu ukiwaona, lakini wakikutana na mtu ambaye hana alama, hana muhuri huo ambao umeandikwa kwenye kipaji cha nyuso za watu wa Mungu. Na kwenye kipaji sio muhuri uliogongwa, hapana. Ni muhuri ambao kwenye mawazo yako, kwenye akili ya mbele ya kutambua mema na mabaya, unajua ya kwamba hivi ndivyo anavyosema Mungu. Hili ndilo neno la Mungu kuhusiana na suala la ibada, ikiwemo ibada ya siku ya ibada aliyoiweka, ibada ya siku ya saba. Kwa hiyo ndiko walikotokea na hawa wavamizi wa Kiarabu kwa wingi kama wanzige. Na huu Uislamu ulianza, ukifuatilia historia, ulianza kwa kulaani ibada ya sanamu iliyokuwa ikiendeshwa na kanisa la Roman Catholic. Maana ni ibada iliyoshamiri katika ulimwengu. Ni ibada ambayo baada ya kuwa kanisa hili dola yake imetawala kupitia pembe ndogo, maana yake ni kwamba siasa na dini viliungana, na kupitia hii pembe ndogo imewahi kutawala dunia. Na katika kipindi hicho cha zama za giza 538 mpaka mwaka 1798, utawala huo uliendelea kuwepo mpaka pale Jenerali Berthier alipomkamata kiongozi mkuu wa kanisa hili na kumweka jela. Berthier wa Ufaransa akamweka jela, akafia humo. Kidogo kukawa kumetimia unabii wa uliokuwa uishie mwaka 1798 kutimiza ile miaka 1260, ndipo ikapoa. Na kitabu cha Ufunuo ukisoma ile sura ya 13 anasema ya kwamba hapo ndipo alitiwa jeraha, lakini baadaye jeraha lake lilipona. Kwa hiyo tunaona kuinuka kwa Uislamu unakuja kupingana na kile ambacho kilidhaniwa kwamba ndicho neno la Mungu, ndio Ukristo. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini sasa Uislamu unainuka, ukastawi na ukafika mahala ukaondoa Ukristo katika nchi ambazo Ukristo ulikuwa umeenezwa na kustawi. Ukifuatilia kwa undani utagundua ya kwamba Ukristo ulikuwa umestawi sana Mashariki ya Kati. Punde tu tulikuwa tunajifunza juu ya yale makanisa saba yaliyokuwa Uturuki. Leo Uturuki utaona Ukristo una kiasi kidogo, yani hata asilimia huwezi kuzihesabu, lakini ni nchi ambayo ilikuwa imezungukwa na Ukristo. Ni nchi ambayo ilikuwa kule Ugiriki kulikuwa kumezungukwa na Ukristo. Mashariki ya Kati ni mahala ambapo kwenye ni Asia ndogo ni mahala ambapo Paulo alihubiri na Ukristo ukaleta mapinduzi makubwa. Sasa kwa nini Uislamu huu unainuka? Ni kwa sababu kwamba shetani kupitia mawakala wake katika hizo zama za giza aliharibu na kunajisi na kuchafua Ukristo mpaka ukapoteza taswira yake. Yaani Ukristo ukapoteza maana yake. Ukatafasiriwa kama ugaidi na upagani ulio mkubwa kabisa. Yaani mtu akijiita Mkristo ukawa kama ni mtu haini, mtu ambaye ni gaidi wa nchi. Yani Ukristo uliharibiwa kwenye hizo zama za giza. Ukristo uliharibiwa na kitendo cha kuharibu Ukristo Kikatengeneza tafasiri mbaya kwa hawa watu waliokuwa Arabuni. Nitakueleza ni kwa nini ilitokea walipoibuka tu wakaanza kupinga ibada ya sanamu na ibada zilizokuwa zinaendeshwa zikidhaniwa kwamba ni za Kikristo. Nitakueleza ni kwa nini. Lakini walipoinuka tu, hicho ndicho kitendo walichosimama nacho, ingawa baadaye waliendelea wakaenda wakaangamiza dola ya Waajemi, na ndio iliyowapa uwezo sa kiongozi wao Mtume Muhammad kutawala. Maana asingetawala kama Wamedi wangekuwa bado wanatawala, kwa sababu wao ndio walikuwa wanatawala eneo hilo la Arabia. Sasa kwa hiyo kuanguka kwake ikawa kama ndio ufunguo aliopewa kufungua hilo shimo la linalotajwa kama shimo la kuzimu. Ukastawi sasa Uislamu katika maeneo hayo. Na ni kwa sababu kwamba Ukristo ulikuwa umepoteza maana yake. Ukristo ulikuwa umeharibiwa. Ukiona leo Wayahudi hawataki Ukristo, ukiona leo Waislamu hawataki Ukristo, usifikiri ni nini. Historia inaonyesha ya kwamba kuna wakati Ukristo uliharibiwa mpaka ukapoteza taswira ya kama wenyewe ni Ukristo. Kwa mfano, unaposoma historia unaona ya kwamba sanamu za watakatifu katika kipindi hicho cha utawala wa pembe ndogo ziliingizwa na kuabudiwa kanisani. Sanamu zikaingizwa, kitu ambacho Wayahudi pamoja na hawa Waarabu walijua kabisa ya kwamba Mungu anayeabudiwa ni Mungu mmoja. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 anasema ni Mungu mmoja ndiye anayepaswa kuabudiwa. Sasa sanamu zilipoingizwa za watakatifu na baada ya kuwa zile za kipagani zimeondolewa, wakaingiza za watakatifu, zikafanya sasa ibada ipoteze maana. Watu wakawa wanafanya ibada kinyume na neno la Mungu, na ndio maana uibukaji wa dini hii mpya unakuja kupambana na ibada ya sanamu. Lakini pia pembe ndogo ilikuwa imetwaa mamlaka ya Kristo na ikatukuzwa na kuabudiwa kwa madai ya kumwakilisha Mungu duniani. Yani ikafika mahala ambapo hii pembe ndogo iliabudiwa badala ya Mungu wa mbinguni. Na ndio maana unaposoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 9 inatolewa tahadhari kwamba ole wake atakayemsujudu huyo mnyama au huyo mfalme anayekuja. Kwa maana nyingine ni kwamba hii pembe ndogo inayotawala kwa siri itainuka tena. Imewahi kutawala na ikadai kuabudiwa. Na hata Paulo katika kile kitabu cha Wathesaloniki wa pili, ukisoma kitabu cha Wathesaloniki wa pili na ile sura ya 2, Paulo aliwaonya watu kwamba haiwezi kutokea Yesu akaja kabla ya huyu mtu anayedai kuabudiwa kujitokeza. Nitasoma kwa haraka kwenye hiyo sura ya 2 ukianzia fungu la kwanza. Asema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Yaani kulikuwa na watu wamezuka wanaeleza ya kwamba Yesu ameshakuja akaenda na hatarudi tena. Kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Lakini fungu la 3 linasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji, yani hiyo siku tunayoisubiri haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Ni mtu aliyeasi, lakini pia ni mharibifu. Na fungu la 4 anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kuna wakati madai ya mawakala wa shetani na hata katika mfumo huu wa pembe ndogo uliabudiwa, na kuna wakati unakuja utaabudiwa, na haitatokea Yesu aje mara ya pili. Sisi tunaosubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, haitatokea Yesu aje mara ya pili kabla hujaona, ikiwa unaishi Huyu mtu anasujudiwa. Kwa hiyo ibada zilipogeuzwa kuelekea wanadamu, wale watu wa Wayahudi ambao leo hawataki Ukristo kwa wingi na hawa Waarabu ambao leo hawataki Ukristo kwa wingi, wakaamua kuona ya kwamba hamuna, sisi hatuwezi kuabudu wanadamu badala ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Wakasimama imara. Wakasimama imara kinyume na utaratibu ule, na vita ikaanzia hapo. Na ndio maana nimesema ya kwamba kadri tunavyojifunza utaona ni kwa nini hawakutaka ibada ya sanamu, hawakutaka ibada kwa miungu mingine, kwa Mungu mwingine au kwa mwanadamu. Yaani ilikuwa kwao afadhali kuabudu miungu mingine kama mawe na nini kuliko kuabudu mwanadamu. Hicho kitendo hawakukitaka kabisa. Na baada na kingine kilichopelekea Ukristo ukaonekana kana kwamba sio dini inayomcha Mungu wa mbinguni ni kwamba hata badala ya kuomba msamaha kwa Mungu, watu walielekezwa kuungama na kuomba msamaha kwa makasisi na kununua hata vyeti vya msamaha makanisani. Kwamba mtu ametenda dhambi lazima aende alipie cheti cha msamaha. Vitu hivyo vikawa vimezagana kwa sababu ndio utawala uliokuwa duniani katika zama za giza ukagandamiza watu, ikabidi wanunue vyeti vya msamaha. Kama hujanunua cheti cha msamaha huwezi kusamehewa. Ni mtu utakayetengwa na kutengwa na jamii, sio tu kutengwa kanisani, kutengwa na jamii na kuonekana kama mtu uliyepotea. Na watu, hakuna mtu anayetamani kutengwa aishi peke peke yake. Watu wanatamani kuishi na watu wengine. Sasa kitendo hicho kikao kinafanya watu wanajitahidi kuuza mifugo yao, kuuza ardhi zao, kuuza na vitu vya thamani ambavyo vingesaidia familia kwenda kununua vyeti vya msamaha. Na ikafika mahala ambapo hata hivyo vyeti vya msamaha vikatengenezwa unavyovinunua kwa gharama ya juu, ambavyo vinakulinda utakapotenda dhambi. Kabla hujatenda dhambi una cheti cha hata utakapotenda dhambi basi unakuwa umesamehewa. Hicho kitu kikaonyesha kwamba Ukristo ni dini isiyofaa. Kristo ni kitu ambacho hakina msingi kwenye neno la Mungu. Na ni kweli katika kipindi hicho mapokeo yaliinuliwa, falsafa za watu ziliinuliwa na zikafanya neno la Mungu liachwe, Biblia zikawa zimechomwa na watu wakakatazwa kusoma Biblia kwa dhana mbalimbali waliokuwa nazo, wakaambiwa ukisoma utachanganyikiwa. Na kwa njia hiyo watu wakakaa wakisubiri tu maneno yaliyochambuliwa na viongozi wa kidini yatamkwe, na hilo ndilo atakalotoka nalo na kwenda nalo nyumbani. Haruhusiwi kusoma Biblia, na wengine hawana na hata hawajui namna ya kuisoma. Kwa hiyo wakati msamaha ulipotafutwa kwa mwanadamu, kwamba lazima uende kwa mwanadamu ungame, umwambie huyu mdhambi mwenzako kwamba mimi nimezini, ndipo atamke umesamehewa, ndipo watu waliokuwa wanajua Biblia inavyosema wakasema hapana. Sasa kwa namna hii Ukristo sio kitu cha maana. Lakini pia badala ya kuomba kupitia kwa jina la Yesu, watu wakaelekezwa kuomba kupitia kwa jina la mama wa Yesu na watakatifu wengine hata waliokufa, kwamba unaweza ukaomba kupitia sio tu kwa Yesu. Na ujue Biblia inasema ya kwamba hatuna jina jingine tunalopaswa kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Kwenye kile kitabu cha Waebrania tunasoma sura ya 4 fungu la 12 ya kwamba kwa jina la Yesu tunaweza kuokolewa, na kwa jina hilo tuombe chochote, maana huyo ndiye mdhamini wa mwanadamu, huyo ndiye aliyekufa kwa niaba yetu. Na kwa jina hilo hata wewe ni shahidi ya kwamba likitajwa hata mbele ya shetani na mapepo yake yanatetemeka. Kwa jina hilo tunapaswa kuomba msamaha, kwa jina hilo tunapaswa kupeleka maombi yetu mbele za Mungu. Lakini ilifika mahala ambapo walielekezwa kuomba kupitia majina mengine ikiwemo majina ya mama ya Yesu, kupitia kuomba kupitia majina ya watakatifu walio hai na waliokufa, kitu ambacho kilipofikia hapo ikaonyesha ya kwamba sasa kumbe Ukristo umepoteza maana. Unajua mtu anaweza kukusema vibaya, mtu anaweza akakusema vibaya Katikati hata ya watu wako, hata watoto wako au mke wako au mume wako au jamii unayoiongoza, ukifika wanavyokuona sivyo unavyojidhani. Yaani unakuwa sasa wanavyokufahamu ni tofauti kabisa. Ndivyo ambavyo Ukristo ulifikia hatua. Jinsi unavyofundishwa duniani ni tofauti na ilivyo kwenye neno la Mungu. Na ikafika mahala hata sheria za Mungu zikabadilishwa. Siku ya ibada nayo ikabadilishwa kutoka siku ya saba, yani Jumamosi, kwenda siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili, ikabadilishwa na mengine mengi yakafanywa. Na kwa njia hiyo Ukristo ukawa umepoteza maana, na Ukristo umepitia mchakato, na hii ni mbinu ya kufaulu sana ambayo shetani aliitumia kuhakikisha ya kwamba anarudisha nyuma imani ya Kikristo duniani na kuwafanya watu wachukie Ukristo. Akarudisha nyuma imani ya wale wanaomwamini Kristo. Maana ni moja ya dini ambayo ilikuwa kwa kasi katika enzi hizo za wakati wa mitume na wanafunzi waliofuata baadaye. Injili ilipohubiriwa watu walijitoa kwa wingi wakamfata Mungu, lakini ilichafuliwa kiasi ambacho ilifika mahala ambapo kila aliyeiona aliona hii sasa sio kitu. Kwa mfano unaweza ukaona hata mwanasiasa mmoja wa India anayeitwa Mahatma Gandhi anapouangalia Ukristo anasema ya kwamba Kristo mwenyewe na mfumo wa Ukristo na kile kilichoandikwa kuhusu Ukristo kiko sawa, lakini Wakristo wamepotoka, hawafati kile wala sio Wakristo. Akawaona hivyo. Na hata Wayahudi na Waarabu walifika mahara kwa sababu Kristo umeharibiwa, kwa sababu umechakachuliwa kwa lugha ya kileo, wakakataa. Kwa hiyo ukiona leo Waarabu wengi hawataki Ukristo, ukiona leo Wayahudi wengi hawataki Ukristo, ni kwa sababu ulifika mahara ukanajisiwa. Ukristo ukafika mahara, yani shetani akatumia silaha ya kuharibu na kuupotosha na kugeuza ukweli wa ulivyo kwenda kinyume na utaratibu wa neno la Mungu. Na kadri tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza, tutaona kwamba kwa nini dini hii mpya inaibuka na kuanza kutetea Ukristo. Tutaanza kujifunza, utaona ya kwamba hawa Waarabu pamoja na Wayahudi ni watoto wa baba mmoja, na baba yao aliwafundisha dini. Hata kama historia inaonyesha baada ya kutawanyika walifika mahara wengine wakapotea wakasahau, lakini walipokuja kulinganisha na Ukristo wanaouona na kile walichojifunza na kwenye neno la Mungu, akaona imeshaweka kando neno la Mungu, na kwa sababu hiyo wakaachana na Ukristo. Na kuna watu wanaweza wakajiita Wakristo, lakini kusema kweli watakuwa wameachana na neno la Mungu. Wakiachana na neno la Mungu, hata kama atajiita ni Mkristo, atakuwa hayuko kwenye neno la hatakuwa Mkristo wa kweli. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba yatakuja kutokea Makristo ya uongo. Kadri utakavyoendelea kujifunza, tutagundua mengi katika sura hii ya 9. Kwa sasa ni tukomee hapa, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikualike tupate kuomba tunapohitimisha kipindi chetu cha leo. Karibu tena katika kipindi kinachokuja. Mungu wetu mwema, mtakatifu, uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa uliotupatia tujifunze neno lako. Tunapojifunza hiki kitabu cha Ufunuo, kitabu muhimu cha siku za mwisho, kitabu ulicholeta ujumbe wa mwisho kabisa, Bwana tusaidie. Hata tunapoona historia ilivyotimiza yale uliyoyasema, yakawe mbaraka kwetu, ikawe chachu ya kufanya utafiti na kujifunza zaidi, kujua mapenzi yako. Maana hii ni njia ya kuonyesha ya kwamba kama yalitimia hivyo ulivyosema, hata hayo yaliyobaki likiwemo ujio wa Yesu Kristo tunaousubiri na ulivyotabiriwa yatatimia. Mbariki msikilizaji na mtazamaji. Tumeomba hivyo kwa jina la Yesu, amen.